Thank you, Awar. A section of Muslims have started their holy month of Ramadan, a period of fasting and prayers. The rest will begin tomorrow, Sunday. This has been brought about by differences on the date the new moon was sighted. The Chief Kadhi in Kenya, the Chief Kadhi announced tomorrow as the official day, while most of the faithful started off today. Tobias Chanji tells us more.
The Moon Sighting Committee of the Kingdom of Saudi Arabia, the custodian of Islam's two holiest sites, announced on Friday that the first fast of the month of Ramadan will be on Saturday 1st. Other countries that began today include Algeria, Tunisia, Egypt, Jordan, Libya, Sudan, as well as Palestinian territory, while Morocco, Pakistan and India starts on Sunday.
Tunathibitisha na kutangaza kuwa mwezi haukuthibiti hapa Kenya. Kesho Jumamosi tarehe mosi Machi 25 tutakamilisha 30 Shaban mwaka huu 1446 Hijri. Ramadhani itaanza inshallah Jumapili tarehe 2 Machi mwezi huu mwaka huu wa 2025.
The start of Ramadan is usually determined by observation of the first faint crescent of the new moon. And those fasting from today insist that as long as the moon has been sighted in any part of the world, one is good to go.
Kwa munasaba kuwapongeza Waislamu wote ambao kwa kuingiliwa kwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan. Hii ni fadhila yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, Ramadhan Makbul. Ombi letu ni Waislamu wafanye bidii zaidi katika ibada, wasiingie katika mabarabara, wafanye som, wawe wapole, wasikize durus, wasome na Qur'an na watoe na sadaka kwa wale ambao watakuwa ni wahitaji.
Despite the different dates, many Kenyans thronged shops and marketplaces for shopping to be used during the holy month of Ramadan.
Sisi kwa kawaida siku ya Ramadhani ni lazima tuje tununue vitu vya kujiandaza. Sasa nimekuja kuchukua vitu vidogo vidogo vya kujiandaza kama dawa za pilau, matunda, nini.
Also, I'm very pleased to see everybody is very busy. They're selling some spices, some coffee and other fruits, vegetables.
Ni wengi na bidhaa zinazo nyingi na vyakula navyo ni vingi. Nikizungumza vyakula nazungumza spices, nazungumza tende, nazungumza viazi, nazungumza tomato, vitunguu. Alhamdulillah viko kwa wingi na watu nao wako kwa wingi.
Ramadan is always observed on the ninth month in the Islamic calendar, and this is the time when Quran was first revealed to Prophet Muhammad.
Lakini la muhimu sana sisi kama Waislamu, mwezi kama huu ukiingia wa Ramadhani ni katika nguzo za Kiislamu, nguzo tano, ni mwezi wa kujibidisha na ibada, kufunga na kufanya kheri nyingi sana.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
Time for